Wakati wote ukipewa ile karatasi, nilishangaa wakati nilikupa mwishoni mwa muhula karatasi hiyo na kuanza na sehemu ya matumizi ya lugha. Naona mtu nimempa karatasi, mwanafunzi nimempa karatasi, anaanza kusoma ufahamu. Nashangaa kwa nini unasoma ufahamu? Nilikueleza wakati wote nikikupa hii karatasi. Kwa hivyo tuanze na sehemu ya matumizi ya lugha. Swali la kwanza ni linganua konsonanti katika neno lima. Unalinganua konsonanti hapo. Konsonanti katika neno lima ni mbili pale, kuna la na kuna ma. Kwa hivyo unasema la ni kitambaza. La ni kitambaza. Na pia ni sauti ya ufizi. La, la. Ufizi unakuja baada ya meno, kisha kuna kaka ngumu, kaka laini. Kwa hivyo kitambaza la, na pia ni sauti ya ufizi. Umeibainisha. Pia katika neno lima kuna ma, kuna konsonanti ma ambayo ni nazali. Nazali pia huita kipua au king'ong'o. Yaani wakati unaitamka hewa inapitia kwenye mapua. King'ong'o, ma. Ma ni sauti pia ya midomo. Swali la ba, tungia neno lifuatalo sentensi. Kwa hivyo walakini, si walakini, ile ni walakini, huonyesha kasoro au dosari fulani au ila. Gari langu lina walakini. Kwa hivyo lazima ujue shada imewekwa wapi. Shada ikiwekwa pale imewekwa sasa inaonyesha ni dosari. Tunga sentensi yenye neno moja yenye viambajengo vifuatavyo. Nafsi ya pili umoja, mtendewa, nafsi ya tatu wingi, mzizi unakuwa ni la, kauli ya kutendesha, kauli ya kutenda na o rejeshi tamati ya pale mwishoni. Kwa hivyo ukiambiwa mzizi ni la, walishao ni kuhusu kula. Ni kula ama ni kulala? Walishao, walishao, uwalishao. Swali la cha, ainisha mofimu katika kiarifu cha sentensi ifuatayo. Mtoto alijipeleka. Kwa hivyo unaisha mofimu la kiarifu. Kiarifu hapa ni alijipelekea. Kiarifu ufafanua kiima. Kiarifu unajua vizuri kinafafanua kiima. Kwa hivyo ni alijipelekea. Mtoto alijipelekea au wakati alijipelekea ndio unaainisha yale maneno. Unasema a ni nafsi, li ni wakati uliopita, ji ni mtendaji, au unaweza kusema ni kirejeshi cha nafsi, pelek ndio mzizi, e ni mnyambuliko au kauli, na a ni kishio. Swali la da, tambua aina za vihusishi katika sentensi zifuatazo. Kwanza lazima ujue kihusishi ni aina gani ya neno. Kihusishi ni neno ambalo huonyesha uhusiano. Jumba alifuatalo li mbele ya msikiti wa Musa. Kwa hivyo unaonyesha kwanza, hata jua vihusishi hapo ni. Kwanza kuna mbele ya, kisishi cha mahali, mbele ya. Napaswa kuwa jumba lifuatalo li mbele ya msikiti wa Musa. Kwa hivyo pale pia ukiangalia vizuri kuna kihusishi kingine cha wa Musa. Ile wa ni ya a unganifu. Nilikwambia wakati mmoja ukiona tu silabi moja ni a unganifu. Kihusishi cha a unganifu wa. Tunasema wa Musa, ile wa.
Tumia kiwakilishi cha a katika sentensi kuonyesha umilikaji. Kwa hivyo unaonyesha kitu kinamilikiwa ukitumia ile a. Kwa hivyo unaiweka pale, wa baba amepelekwa shuleni, wa baba. Wa baba amepelekwa shuleni. Na kwa sababu umeambiwa ni kiwakilishi, kiwakilishi huandikwa badala ya nomino katika sentensi. Kwa hivyo ile wa baba, ile wa baba amepelekwa shuleni, labda ni mtoto. Kwa hivyo kilichomilikiwa, umilikaji. Pili, kuna nafasi katika orodha au katika kundi. La pili limeiva sana. Kwa hivyo nafasi katika, kuna kimoja, cha pili, cha tatu, hivyo katika orodha la pili limeiva sana. Kwa sababu hatulitaji, kwa sababu ni kiwakilishi. Na wakati unaonyesha kiwakilishi hautaji nomino. Kwa hivyo unasema la pili limeiva sana, kwa sababu unaonyesha ili unatumia a. Ulikuwa umeambiwa pale, angalia utumie kiwakilishi cha a. Ndio maana tunatumia kama ile silabi moja. Fa, bila kutumia amba, andika sentensi ifuatayo upya ili kuleta dhana ya hali ya mazoea. Wanafunzi ambao wanasoma kwa bidii watapita mtihani. Kwa hivyo unapaswa kutotumia amba na uiandike upya ionyeshe nini? Mazoea kila wakati. Wanafunzi ambao wanasoma kwa bidii watapita mtihani. Kwa hivyo unapaswa kuandika wanafunzi wasomao kwa bidii hupita mtihani. Tayari ukikosa kutumia ile amba na kisha utumie, wakati wote ukitumia o rejeshi tamati inaonyesha nini? Mazoea. O rejeshi tamati. Badala ya kusema wanaosoma unasema wasomao. Tayari umeshaonyesha mazoea na hujatumia amba. Kwa hivyo unasema wanafunzi wasomao kwa bidii hupita mtihani. Swali la ga, tambua aina mbili za nomino katika ngeli ya i kwa kutolea mifano mahususi. Kwa hivyo lazima ziwe katika ngeli ya i, na hapa ndio nakumbusha wakati wote ukiandika ngeli unaandika kwa herufi kubwa. Kwanza pale nomino katika ngeli ya i kwa kutolea mifano. Kwanza kuna nomino za dhania pale. Kuna aina ya nomino za dhania kama imani, njaa, chuki katika ngeli ya i. Chuki imekithiri, chuki imekithiri. Pia kuna nomino za wingi kama chai, chumvi, chumvi imemwagika, chumvi imemwagika. Chumvi inamwagika ama ni chai inamwagika? Chai inamwagika. Chumvi inakolea kwenye chakula. Kuna pia nomino za kawaida kama dunia, ziko katika ngeli hii ya i. Kawaida kama dunia. Kisha kuna ha, tunga sentensi zifuatazo. Unatunga sentensi ambayo inaweza agizi, kuagiza au rai. Agizi ni unapea mtu maagizo, agizi. Unaweza kumwambia meza tembe mbili mara tatu kwa siku. Unamwagiza meza tembe mbili mara tatu kwa siku. Unasema fagia sehemu hii kila siku isipokuwa Jumapili. Ama unasema fagia sehemu hii Jumatatu hadi nini? Jumamosi. Unaagiza. Au unasema usilale bila kufunga mlango. Umemwagiza. Usilale bila kufunga mlango. Rai, unamrai mtu ni kule kumuomba. Naomba uniazime daftari lako. Naomba uniazime daftari lako. Unamrai, unamsihi. Swali la e, tambua vishazi katika sentensi zifuatazo. Ukinikuta njiani nitakusalimu.
Kishanzi huru ni nitakusalimu. Nitakusalimu. Kishanzi tegemezi ni ukinikuta njiani. Ukisema tu nitakusalimu imejisimamia kimaana. Ndio maana tunasema ni kishanzi huru, nitakusalimu. Ukinikuta njiani tunasema ni kishanzi tegemezi kwa sababu ile ki tayari inaonyesha ni tegemezi. Ile katika ukinikuta ile ki. Swali la ja, ainisha virai katika sentensi ifuatayo. Mwalimu huyo alikuwa akiandika kwenye ubao jana jioni. Mwalimu huyo ni kirai nomino. Alikuwa akiandika ni kirai kitenzi. Kwenye ubao ni kirai kihusishi, ile kwenye inaonyesha uhusiano. Kwenye ubao kirai kihusishi, na jana jioni ni kirai kielezi. Waweza tu kuonyesha kirai kielezi kwa kutumia ra na e. Swali la ka, tambua aina za shamirisho katika sentensi ifuatayo. Aina za shamirisho. Kwanza lazima ujue ukiulizwa shamirisho unasema shamirisho iwapo ni ala, kitondo au kipozi. Shamba la mahindi lililimwa jirani yake kwa trekta mpya. Na nilikuambia na nikakwambia wakati unaonyesha shamirisho ala, hata anza na ala ndio rahisi zaidi. Upaswi kupigia mstari ile kwa. Unapaswa kupigia mstari nini? Trekta mpya, si trekta tu, trekta mpya. Ndio shamirisho ala, kifaa kilichotumiwa. Shamba la mahindi lililimiwa jirani yake kwa trekta. Lililimiwa jirani yake. Nani alifaidika? Jirani yake ndiye alifaidika, si jirani tu, jirani yake ndiyo shamirisho kitondo. Alifaidika, shamirisho kitondo. Alafu nini kinaathiriwa moja kwa moja na kitenzi? Unaangalia kitenzi kiko wapi? Ni kulimwa, si ni kulimwa? Nini kililimwa? Shamba la mahindi. Shamba la mahindi ni shamirisho kipozi. Kwa hivyo kwanza unajua kitenzi, ukijua kitenzi nini kinaathiriwa moja kwa moja na nini kinalimwa. Changanua sentensi kwa njia ya mstari. Yule mtoto mdogo anapenda kusoma sana. Kwanza lazima ujue aina za maneno. Yule ni nini? Yule ni kiwakilishi, si ndio? Mtoto mdogo, mtoto ni kivumishi. Pia mdogo ni kivumishi. Kinatumiwa kama kivumishi pale kwa sababu kinaelezea zaidi kuhusu yule ambaye ni kiwakilishi. Yule mtoto mdogo anapenda kusoma sana. Anapenda ni nini? Kitenzi, si ndio? Kusoma sana. Kusoma ni kielezi. Kusoma sana. Kusoma nilikuwa nafikiria ni kitenzi. Kitenzi jina kusoma sana. Nilikuwa nafikiria ni nomino. Anapenda kusoma sana. Nilikuwa nafikiria ni nomino. Nomino ya kitenzi jina, si ni sawa? Alafu sana ni nini? Kielezi. Kwa hivyo ukijua hivyo sasa unajua kuchanganua moja kwa moja. Inakuwa rahisi sana kwako pale. Na umeambiwa unakwenda kuna sentensi, unaweka kistari. Tumesema kuna kundi nomino na kundi tenzi, si ndio? Kundi nomino kuongeza nini? Kuna vile unaweza kuchanganua, kuna njia nyingi. Alafu upande wa kundi nomino ni nini? Unakuja hapa kundi nomino. Ah, samahani. Kwa kifutio. Sio kuna sentensi, kuna kundi nomino na kundi tenzi. Kisha unakuja kundi nomino, kistari ni nini? Kiwakilishi, kuongeza kivumishi, kuongeza kivumishi. Unakuja upande wa ni nini hiyo?
Tunasema kiwakilishi ni kipi? Ni yule. Imeanza kwa herufi kubwa, kisha kivumishi mtoto, kivumishi kingine mdogo. Kisha unakuja upande wa kunditenzi. Kunditenzi, nisomee sehemu ya kunditenzi. Tumesema ni kitenzi kuongeza nomino, kuongeza nini? Kielezi. Mwanzo ulikuwa unasema ni lakini si kielezi. Kitenzi kinaitwa nini? Anapenda. Kisha nomino pale ni kusoma. Hapana, ni kusoma. Ndio kitenzi jina kusoma. Na kielezi ni sana. Ukiandika hivyo unapata kila kitu. Pia utapata kuna wengine huwa wanaandika hivyo sentensi, wanaweza kuandika kikundi nomino kwa haraka, kwa kasi. Wanasema ni kiwakilishi kuongeza kivumishi, kuongeza kivumishi. Sitaki kufunza hiyo, nitakufunza ukifika kidato cha nne. Alafu kuna upande mwingine kuna kikundi kuongeza kikundi tenzi, kisha unaenda kitenzi kuongeza nomino kuongeza nini? Kielezi. Zote ukiambiwa uchanganue kwa kutumia njia ya mstari, zote mbili hizo utakuwa umepata. Andika katika hali ya ukubwa. Mke wa mzee huyu hupenda watoto sana. Kwa hivyo ni jike la jizee hili hupenda matoto sana. Jike la jizee hili hupenda matoto sana, au jike la zee hili hupenda majitoto sana. Swali la na, andika upya sentensi ifuatayo kulingana na maagizo. Tunda litaoshwa vyema. Tunda litalika na kushibisha. Kanusha. Kwa hivyo unaandika upya sentensi ifuatayo kulingana na maagizo, unapaswa kukanusha. Tunda litaoshwa vyema na tunda litalika na kufanya nini? Na kushibisha. Kwa hivyo utasema tunda halitaoshwa vyema, weke koma, halitalika wala kushibisha. Tunda halitaoshwa vyema, koma, halitalika wala kushibisha. Au unaweza kusema tunda halitaoshwa vyema, halitalika na halitashibisha. Kwa kutungia sentensi, onyesha matumizi mawili ya nukta pacha. Nukta pacha pia huitwa nini? Koloni. Kwa hivyo unatungia sentensi kuonyesha maana. Kwanza hutumika kuonyesha kuorodhesha. Pili, usemi wa kitamthilia au wakati unaandika mada ya barua rasmi. Ukiorodhesha, katika kuorodhesha unatumia wakati unasema mama alikwenda sokoni na kununua, unaweka nini? Koloni sasa, alafu unaanza kuorodhesha. Alinunua sokoni nini? Nyanya. Hawezi nunua paipai na kitunguu. Umeona mahali umeweka kabla hujaanza kuorodhesha. Wakati unatumia katika kuandika mada ya barua rasmi, si unaandika kuhusu kuomba kazi. Mifano hii ndio nilikuwa nataka. Katika tamthilia unasema Maria anasema, tuanze na mama. Mama anaita Maria, Maria, Maria. Alafu Maria anasema labeka mama, au anasema labeka, ameitikia tayari. Tumeshatumia tayari.
Sehemu ya paa, onyesha matumizi ya kiambishi kuu katika sentensi. Amani atakutengenezea mpini wa jembe kisha aelekee kule kwao. Kwa hivyo katika atakutengenezea na katika ile kuu ya kule. Kuu ya katika atakutengenezea ni mtendewa. Mtendewa. Na katika kule ni wapi? Mahali. Andika kwa usemi wa taarifa. I see, yale mawimbi ya tsunami yaliangamiza biashara nyingi, alisema Koinange. Kwa hivyo unasema nini? Usemi wa taarifa ambao ni wa kuripoti. Unasema Koinange alishangaa. I see. Kwa jinsi ambavyo mawimbi ya tsunami yaliangamiza biashara. Koinange alishangaa kwa jinsi ambavyo mawimbi ya tsunami yaliangamiza biashara. Andika kinyume. Wanakaunti wengi walivunja shamba jana asubuhi. Wanakaunti wengi walivunja shamba jana asubuhi. Kinyume. Andika mahali. Kinyume ni upande wa pili. Lia, cheka. Panda, shuka. Upande wa pili. Funga, fungua. Kukanusha ni kukataa. Kukanusha ni kukataa. Unakataa kitu. Mwalimu amewasili, mwalimu hajawasili. Unakataa. Kuyakinisha ni kukubali, unakubali. Utapata sentensi pale imekanushwa, kwa hivyo unakubali. Watoto hawakunywa uji asubuhi. Kwa hivyo unasema watoto, unayakinisha sasa, unasema watoto walikunywa uji asubuhi. Kuyakinisha ni kukubali. Kwa hivyo hapo umeambiwa kinyume cha wanakaunti wengi walivunja shamba jana asubuhi. Kwa hivyo kinyume huwa kwa vitenzi, si ndio? Baadhi ya vivumishi. Kwa hivyo hapa unasema wanaskauti wengi walipiga kambi jana asubuhi. Walivunja shamba jana asubuhi. Kwa hivyo ni walipiga kambi. Eleza maana mbili za sentensi hii. Kwa hivyo sentensi hii ni sentensi tata. Wizi wa silaha umeongezeka. Wizi wa silaha kwanza ni wanaiba kwa kutumia silaha. Watu wanaiba kwa kutumia silaha. Pili, watu wanaiba wakitumia kifaa. Watu wanaiba silaha. Yaani watu wanaiba wakitumia silaha. Si nimekwambia hivyo? Wanaiba wakitumia silaha. Ya pili ni wanaiba kifaa silaha. Yaani wanaenda wanaiba hivyo vifaa vya silaha. Silaha zenyewe, bomu kama ni si bomu, wanaiba nini? Bunduki, si ni silaha? Mashete. Kwa hivyo kwanza wanaiba wakitumia silaha. Labda unachukua bunduki wanaenda wanaiba vyombo kwenye duka. Lakini wanaiba silaha, yani kifaa chenyewe, wanaenda wanaiba hivyo vifaa ambavyo vinaitwa silaha. Swali la taja methali inayoafiki maelezo haya. Kijana ambaye anajizatiti katika shughuli fulani anaweza kufanikiwa zaidi kushinda mtu mzima ambaye hajitumi. Mwanamtamba kule hushinda wazee wa kale. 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 Swali la isimu jamii. Kuna mtihani wa mwisho wa KCSE.
Kwa hivyo umealikwa kufanya mahojiano ya kuwa kiranja mkuu. Andika sifa tano za lugha utakayotumia. Kwanza lazima utumie lugha sanifu, kwa sababu wewe utakuwa kiranja mkuu unatumia lugha sanifu. Lazima utakuwa na msamiati maalum ambao unatumika shuleni. Utatumia msamiati maalum ambao unatumika shuleni, kwa mfano dawati, wanafunzi. Msamiati ni jumla ya maneno ambayo unafahamu. Pia lazima utumie lugha ya heshima. Pia kuna kurejelea kwa kutumia majina halisi. Katika lugha hii wakati unazungumza na unarejelea kwa kutumia majina yao halisi, kama mazungumzo ya ana kwa ana. Pia unatumia tasfida. Tasfida ni lugha ambayo imepunguzwa makali. Tasfida. Kwa sababu kumbuka swali pale umeambiwa mahojiano ya kuwa kiranja mkuu, si unataka wa wengine wakuchague? Hutaki kutumia maneno ambayo yanaudhi. Pia kwa lazima utumie ushughulikie mada kikamilifu. Haya, kuna kuuliza maswali, kuna kudadisi. Kudadisi. Kudadisi, yani unauliza maswali. Je, mtafurahia nikifanya hayo? Sehemu ya ba, kueleza sifa tano za lugha ambayo wewe kama mnyapara wa kiwanda cha kusaga miwa utatumia ukiwahutubia wafanyakazi walio chini yako. Kwa hivyo hapa ukiulizwa hivyo ni sajili ya viwandani. Tulifanya sajili ya viwandani? Eleza sifa tano za lugha ambayo wewe kama mnyapara wa kiwanda cha kusaga miwa utatumia kuwahutubia wafanyakazi walio chini yako. Kwanza lazima utumie lugha yenye msamiati maalum. Kwa hivyo utatumia msamiati maalum wa sehemu hiyo ya kiwanda cha miwa. Kwa hivyo unatumia msamiati maalum wa viwandani au kiwanda cha miwa au viwandani. Kuna mashine kule. Kwa sababu unawahutubia wafanyikazi ambao wako walio chini yako, lazima utumie lugha ya heshima, utumie lugha ya kuelekeza, unawaelekeza vile watatumia au watafuata baadhi ya maagizo, samahani, watafuata baadhi ya maagizo. Lazima pia utatumia lugha ya kuamrisha. Kuamrisha ni kule kulazimisha. Pia kuna kuchanganya ndimi. Utachanganya ndimi, labda utachanganya Kiswahili na Kiingereza. Kuna kutumia sentensi ndefu ili kutoa taratibu za kazi. Utatumia sentensi ndefu ili kutoa taratibu za kazi. Pia utatumia lugha ya utohozi. Kwa mfano unaweza kutohoa kwa sababu ni viwandani, neno kama meneja unatohoa. Unaliandika hivi, manager, unaandika meneja. Kuna kutumia lugha ya utohozi. Kuna kutumia lugha legevu. Legevu ni inayokiuka taratibu za kisarufi, kwa sababu baadhi ya wanaoandikwa viwandani wengine hawajasoma sana, na waliosoma wamehitimu kidato cha nne, lakini viwandani kuna sampuli ya kila mtu. Kwa hivyo swali ambalo nilikuwa nimekupa isimu.